Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kamata kamata Tanzania kwa wanaopinga mkataba wa bandari ni moja kati ya taarifa ambayo imezungumzwa sana. Inasema polisi nchini Tanzania amewakamata wakili mmoja na mwanasiasa wa upinzani wakiwa ushutumu wa kuchochea na kupanga maandamano kote nchini humo kwa lengo la kuangusha serikali ya Tanzania. Wakili Boniface Anyisile Mwabukusi na Mpaluka Nyagali walikamatwa Jumamosi hii. Wakili Mwabukusi alikuwa miongoni mwa mawakili waliowasilisha kesi mahakamani kupinga mkataba huo na kesi ilitupiliwa mbali Alhamisi iliyopita. Amesema atakata rufaa. Wakili hao wawili hao, Philip Mwakilima ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba alikuwa anafanya kila juhudi kuzungumza na wateja wake wanaozuiliwa na polisi na kwamba madai dhidi yao ni ya uongo. Mkuu wa polisi wa Tanzania Camillus Wambura amesema katika taarifa kwamba anachukua hatua dhidi ya kundi lililokuwa linapanga kuandaa maandamano kote nchini kwa lengo la kuangusha utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan kabla ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025. Amesema kwamba wakili hao wamekuwa wakiandika ujumbe kwenye mitandao ya kijamii tangu Agosti 10 ikiwa na lengo la kuchochea na kuwashawishi raia wa Tanzania kufanya maandamano kote nchini, na kwamba mmoja wao alisema kwamba ataipindua serikali ya rais kabla ya uchaguzi mkuu, jambo ambalo ni la uhaini. Wambura amesema kwamba wanaoitisha maandamano wanapinga maamuzi ya mahakama kutupilia mbali kesi inayopinga mkataba kati ya serikali na kampuni ya Dubai ya DP World kuhusiana na usimamizi wa bandari Dar es Salaam. Bunge la Tanzania liliidhinisha mkataba huo mnamo mwezi Juni. Na mwandishi wa habari wa Irani aliyehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela baada ya kumhoji baba wa msichana aliyekufa akiwa kwenye kizuizi cha polisi na kupelekea maandamano makubwa kwa miezi kadhaa kote nchini humo, amesema Jumapili kwamba ameachiliwa huru kutoka gerezani. Muda mfupi baada ya kuachiliwa kwa mwanaraka huo, Nazila Marufoni kutoka kwenye jela la Evin mjini Teherani aliweka ujumbe kwenye mtandao wa X pamoja na Instagram ukiwa na picha yake ikishikilia maua mkono mmoja huku akiunyoosha mkono mwingine na kuonyesha ishara ya ushindi. Mwanahabari huyo ambaye umri wake ulitajwa kuwa ni miaka 23 na chombo kimoja cha habari cha Uajemi Oktoba mwaka uliopita alifanya mahojiano kwenye jukwaa la mtandao la Mostagel na Amjad Amini ni baba yake Mahsa Amini ambaye alifia jela baada ya kukamatwa kwa madai ya kukiukwa kanuni ya kuvaa hijabu na kupelekea maandamano makubwa Septemba mwaka jana kote nchini Irani. Na taarifa ambayo ni ya kusikitisha inasema kuwa wanajeshi wa Canada wamepelekwa kaskazini mwa taifa hilo ili kukabiliana na mioto ya misituni, jambo ambalo kwa kadhaa ndani ambapo wakazi wamekimbia mioto inayowaka. Jimbo la British Columbia lililopo karibu na bahari ya Pasifiki linajiandaa kwa wimbi la joto kali ambalo huenda likachochea zaidi moto unaoendelea kuwaka. Waziri wa ulinzi wa Kanada Bill Blair kupitia ujumbe wake kupitia mtandao wa Twitter uliokuwa unajulikana kama X amesema kwambako pamoja na watu maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi wakati wakikabiliana na moto huo. Ameongeza kusema kwamba jeshi lililotumwa litasaidia katika kuzima moto, kusafirisha watu pamoja na kupanga mikakati mingine ya kudhibiti hali. Idadi kamili ya wanajeshi waliotumwa haijatolewa, ingawa mamia wengine walitumwa awali kwenye majimbo mengine manne katika miezi ya hivi karibuni ili kukabiliana na moto, wakishirikiana na karibu wazima moto 11,000 wakiwemo 5,000 kutoka mataifa ya kigeni. Na mkuu wa kanisa Katoliki Papa Francis amesema kwamba idadi ya wahamiaji wanaofia kwenye bahari ya Mediterania ni jehari la wazi kwa ubinadamu baada ya wiki nzima iliyogubikwa na mfululizo wa ajali za boti. Katika ibada ya kila wiki Angelus, kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 86 aliombea watu 41 walioripotiwa kupotea Jumatano na wenzao wanne walionusurika na kupelekwa kwenye kisiwa cha Italy cha Lampedusa. Papa alisema ni maumivu ya aibu akikumbuka takwimu za Umoja wa Mataifa zikionyesha kwamba zaidi ya wahamiaji 2,000 wamekufa kwenye bahari ya Mediterranean tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Wakati huo huo, pia iliwapongeza wote wanaojihusisha na kuzuia ajali za boti pamoja na uokozi.
Na kikosi cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Mali kimesema kwamba kimeondoka kutoka katika kituo kimoja cha kaskazini mwa nchi hiyo kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama. Ripoti zimeongeza kuwa wanajeshi watatu walijeruhiwa kufuatia mashambulizi sasa chache baada ya ripoti ya kuondoka kutolewa kutoka kwa kikosi hicho cha MINUSMA kutoka Ber. Kimekuja baada ya jeshi la Mali kusema Jumamosi kwamba wanajeshi sita walikufa pamoja na wapiganaji 24 kutoka kundi la gaidi kufuatia ghasia kwenye eneo hilo Ijumaa iliyopita. Waasi wa zamani kutoka kabila la Tuareg wamesema kwamba jeshi pamoja na kundi la mamluki la Wagner kutoka Russia wamelishambulia wanajeshi wa MINUSMA kwenye kituo cha Ber. Ujumbe wa Jumapili ulisema kwamba msafara wa MINUSMA uliokuwa ukiondoka Ber ulishambuliwa mara mbili, wanajeshi watatu walijeruhiwa na kupelekwa mjini Timbuktu kwa matibabu. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea pia kupitia tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok. Tunatumia DW24 Swahili. Vile vile usisahau kusubscribe, like, comment YouTube channel yetu ya DW24 Swahili ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutokea kwetu hapa, na ufuatilie pia taarifa zingine. Nikutakie siku njema.